Kakamega oye! Kakamega oye! Hi cousins. Cousins, hi. Hi Makuzo. These are my cousins. Wow. I'm happy to see you. Asanteni sana Makuzo kwa kunikaribisha. Mimi zamani ni mtu ya area hii. Nilikuwa nafanya kazi hapa na Maholo. Jioni ninakuja hapa Franka kutafuta chupa mbili tatu ya kutafuta usingizi. Si ni sawa kutafuta usingizi? Saa ingine tukiwa hapo Mkovero inaletwa. Tunang'ang'ana naye. Kakamega hoye! Mimi nimekuja kusikiza ground. Sikuwagi na kazi ingine Kenya. Kazi yangu ni kusikiza nini? Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Hapa ni one time. Hapa wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, aende asiende? Kakamega aende asiende? Wacha nione watu ya Kakamega nasema aende, aende, aende. Sasa huyu Kasongo kwa sababu haelewi mimi ni your cousin, alikuwa anasema because nimemwambia asiue watoto, mimi ni mkabila. Anasema mimi sitoki kwa mlima. Hapa ni Murang'a, hapa ni Kiambu, hapa ni Meru, hapa ni Nyandarua, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Riggy G ako hayuko? Riggy G ako na wafuasi, Kakamega hana. Wapi wafuasi ya Riggy G hapa Kakamega? Wewe Kasongo umepotea, umeiba mali ya Kenya mpaka umechanganyikiwa, si ndio? Sasa mimi wacha nimueleze nikiwa hapa Ingo. Please my cousins, my cousins, my cousins, I care for you. Nyinyi makuzo mumetumika vibaya na hii mzee ya Bondo, si ndio? Kila mwaka mmepigia kura, ameenda ameuza, ameingia serikali, amewacha nyinyi kwa mataa. Alikuja hapa wakati ya Azimio akasema Azimio ikipata serikali Oparanya atakuwa waziri wa pesa, si ndio? Akaingia kwa serikali ya Ruto akapatiwa kiti ya waziri wa pesa, akachukua akapatia mtu ya kwao John Mbadi. Huyo Oparanya akapatia minister for Hustler Fund. Si ni minister Hustler Fund? Ni madharau, si madharau? Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nauliza watu ya Ingo, huyu Kasongo ameulizwa na mtu, wewe Kasongo, Riggy G alikusaidia pale mlimani na kura milioni 4 yote imeenda, utachaguliwa namna gani? Akasema mimi sina wasiwasi, mimi nimejipanga na huyu Tinga, hii kura ya Mlembe ameniuzia, nimelipa yeye tayari. Eh? Nyinyi mumeuzwa na Tinga, mumeuzwa na Tinga, mumeuzwa na Tinga. Watu ya Western, tafadhali, nyinyi mumetafuta serikali miaka mingi kupitia kwa hiyo broker. Nyinyi sasa mchanuke. Nyinyi hamuna watoto wamesoma. Sasa tuko hapa na gavana Natembeya, huyu bado tosha. Mkimtuma kwa meza ya kitaifa atawakilisha nyinyi au hapana? Mkituma Eugene kwa meza si muko sawa? Mkituma hii kijana yangu Cleophas Malala si muko sawa? Sasa nyinyi watu ya magharibi, I want to challenge you today. Please unite behind your three leaders. Ndio wakuja tuketi tukubaliane vile tutaunda serikali, si ndio? Mnajua mwaka wa 2002 Mwai Kibaki aliposhikana na kijana wa Malwa, serikali ilipatikana haikupatikana? Kazi ilifanyika haikufanyika? Sasa tukishikana na nyinyi tunaweza kujikuna. Tushikane tusishikane? Makasi ni waongee wasiongee? Wapendane wasipendane? Waunde serikali pamoja wasiunde? Sasa watu ya Kakamega, huyu Kasongo mimi namuelewa, si nilikuwa na yeye? Si nilikuwa na yeye? Sasa mimi nikija hapa nimwambie ni mwizi, ni mwizi si mwizi? Si ni mimi nilikuwa na yeye? Sasa pale kwetu kwa mlima tumempanga vizuri. Unajua hii mtu ameiba pesa iko na makonteina.
Anatembea naye na magunia. Sasa makuzo, nataka nichanue nyinyi. Sitaki hii pesa ipite nyinyi. Nimchanue nimsichanue? Eh? Nimchanue? Makazi ni wakichanuana iko makosa. Sasa pale kwetu alipanga anakuja, tukamwambia weka Kasongo ni sawa. Sisi ni wafanyabiashara. Tumemalizana na wewe, lakini mkutano tutakuja. Kuja mkutano yako ni 1000. Kuja tu na tunalipwa kwanza kabla kutoka nyumba. Hiyo tumemaliza. Kupiga makofi uongeze 1000 ingine. Kucheka, kukuonesha meno yetu uongeze 2000. Sasa mkutano yako kupiga makofi na kucheka ni elfu ngapi? Kasongo anyolewe asinyolewe? Akija mtamnyoa. Unajua hii mtu hii pesa msiwache aende na yote. Hii pesa ameiba ni mingi. Sasa ametuma ile mtu yake. Ile mtu yake anaitwa Faruk. Amejaa hapa na pesa. Ile mtu alipiga Soprano makofi. Alimpiga hakumpiga? Sasa akija hapa na Soprano, nyinyi mjipange. Mkiambiwa na Liguru uende mkutano ya Kasongo, unamwambia kabla sijatoka unipatie pe? Mumechanuka hamjachanuka? Sasa tutaunda serikali pamoja. Tutaunda serikali pamoja. And let me tell you the people of Kakamega, msijali, sisi mumeona hii timu. Kasongo anaomba usiku na mchana ati tukosane, si ndio? Hata anapanga na tinga aende kutafuta wachawi Nigeria. Bila tutakosa. Sisi tumeshikana hapa na tumekubaliana saa hii hatuna haja kujua ni nani. Kitu ya kwanza ni kuunganisha kila mtu awachane na Kasongo. Tumekubaliana. Hapo mbele tutatoa kiongozi wa kupambana na Kasongo. Wakiamua ni huyu Fred Matiang'i, tutaunga yeye mkono, si ndio? Wakiamua ni Stephen Kalonzo Musyoka, tunaunga yeye mkono. Wakiamua ni Eugene Wamalwa, tunamuunga mkono. Wakiamua ni Riggy G mwenyewe anaungwa mkono. Bora tutoe mtu mmoja. Mimi nataka niongee nao viongozi wenzangu. The mood in the country, yule kiongozi atajiondoa kwa hii mlengo, siasa yako Kenya itafika mwisho. That is the mood in the country. Si tumekubaliana? Na huyu Kasongo anatutumia maspies kila siku ajaribu kutugawanisha, lakini tumeerevuka. Sasa hii kijana anaitwa Cleophas, deputy party leader ya DCP. Mtapanga yeye ama nimpange huko Nairobi? Yeah? Mtampanga? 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 Mnapangia yeye namna gani? Gavana wa Kakamega apate asipate? Kilio anatosha atoshi? Aingie asiingie? Mkikosa kupanga yeye, mimi mwenyewe nitampanga, si ndio? Sasa kati ya mimi na nyinyi, nani atapanga kilio? Mtanipangia kilio? Nimewapenda sana. Mkinipangia hii kijana, juzi nimetuma yeye hapa Kakamega, wakatuma polisi 800 kuua yeye, na nyinyi mkamlinda. Nataka niseme asante. Na hii ni kijana ya nguvu. Huyu kijana anajulikana kitaifa. Nyinyi mko na kiongozi wa maana hapa Kakamega, mumshikilie. And this is the future of Kenya. Hii ni kijana wa miaka 40, ndio vijana tunataka kulea, watakuwa viongozi wa kesho. Harambee! Harambee! Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Mnajua ni wapi? Mnajua ni wapi? Balala aleta nyinyi Wamunyoro. Asanteni sana, Mungu awabariki Makuzo.
Asante sana, tumebaki na mikutano 4. Haya, wacha tupatie Mheshimiwa Onyonka aongee kidogo. Oh. Mheshimiwa Muturi, sorry.
Kakamega harambee! Kakamega harambee! Mimi nataka kuongea jambo moja tu, ya kwamba vile mnaona timu hii, hii Ndio timu ambayo inaenda kuokoa Kenya. Na wale watu ambao wanapangia wengine vita ya kupea vijana rungu ni wale waoga. Watu wanaume anatakiwa kusimama kama Natembeya. Na ukiona yule mtu anaogopa namna hiyo, ako na hatia, anajua yeye amefanya makosa. Kama hujafanya makosa, simama kama George Natembeya, serikali ikuje, kwa sababu hakuna kesi kuhusu George Natembeya. Na niseme hivi, ndio tuweze kumaliza mambo hii ya kutishatisha watu, mambo ya kushika na kuua vijana wetu. La Ruto must, Ruto must. Asanteni sana ndugu zangu.